Hongera.
Asante.
Pengine mama, tungetaka kuona furaha yako aina gani baada ya kumuona mwanao Mwijaku aweza kujenga jumba la kifahari namna hiyo na tofauti na vile ambavyo wengine walivyokuwa Tanzania.
Kwa mimi sishangai kwa sababu tangu ana ili wazo la kujenga tulimhimiza sika wazazi wake, na alipopata ili eneo alituita, akaja na baba yake, wakalitafuta, wakanunua. Baba yake akarudi akasema, naanza kidogo kidogo mama, naanza kuziba ukuta kwanza, nichimbe kisima afu nianze kujenga kidogo kidogo. Nikamwambia inshallah utafanikiwa. Alianza kidogo kidogo taratibu kwa mwaka jana.
Okay, mama, tunataka tufahamu kwamba tunafahamu comments za Mwijaku, watu wanamtafsiri kwa namna tofauti tofauti, neno haswa la chao. Pengine wewe kama mzazi ulikuwa unalipokeaje?
Hapana, kwa mimi kwanza, mimi mama yao ni mjasiriamali na vitu kama hivyo nakutana navyo sana katika kazi zangu. Kwa najua ni sehemu ya maisha yake tu, siwezi nikamchagulia, ili mradi mimi elimu yake nilimpa, nitimiza majukumu yangu kama mzazi. Na katika utafutaji yeye kishakuwa mtu mzima, anajua zuri na baya. Kwa hiyo sikuwa naona kuna utofauti au nini. Mwanzoni nilikuwa naona hii kazi nikamwambia nzito, inaweza kukuumiza. Kama mzazi unampa ushauri mwanao. Akwambia mama, mimi hapa ninapokuwa kama vile nikijiita Mwijaku, na hili jina limetokea mbali. Kuna babu yangu mimi upande wa babangu, mume wa shangazi wa babangu, ndio alikuwa anaitwa Mzee Shabani Mwijaku. Naye alikulia sana kule, baada ya kutoka akakuwa na tania Shabani Mwijaku, Shabani Mwijaku, matokeo yake akapenda lile jina la Mwijaku. Kwa hiyo haikuwa tatizo.
Mama, wewe ni mlezi, bila shaka kuna wazazi wengi na watoto wao ambao wapo mjini hapa. Binafsi unaona fahari kiasi gani kuona mwanao anafanya haya?
Mimi sioni fahari, ila ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Shukrani mama.
Haya, asante.
Hongera.
Asante.
Pengine mama, tungetaka kuona furaha yako aina gani baada ya kumuona mwanao Mwijaku aweza kujenga jumba la kifahari namna hiyo na tofauti na vile ambavyo wengine walivyokuwa Tanzania.
Kwa mimi sishangai kwa sababu tangu ana ili wazo la kujenga tulimhimiza sika wazazi wake, na alipopata ili eneo alituita, akaja na baba yake, wakalitafuta, wakanunua. Baba yake akarudi akasema, naanza kidogo kidogo mama, naanza kuziba ukuta kwanza, nichimbe kisima afu nianze kujenga kidogo kidogo. Nikamwambia inshallah utafanikiwa. Alianza kidogo kidogo taratibu kwa mwaka jana.
Okay, mama, tunataka tufahamu kwamba tunafahamu comments za Mwijaku, watu wanamtafsiri kwa namna tofauti tofauti, neno haswa la chao. Pengine wewe kama mzazi ulikuwa unalipokeaje?
Hapana, kwa mimi kwanza, mimi mama yao ni mjasiriamali na vitu kama hivyo nakutana navyo sana katika kazi zangu. Kwa najua ni sehemu ya maisha yake tu, siwezi nikamchagulia, ili mradi mimi elimu yake nilimpa, nitimiza majukumu yangu kama mzazi. Na katika utafutaji yeye kishakuwa mtu mzima, anajua zuri na baya. Kwa hiyo sikuwa naona kuna utofauti au nini. Mwanzoni nilikuwa naona hii kazi nikamwambia nzito, inaweza kukuumiza. Kama mzazi unampa ushauri mwanao. Akwambia mama, mimi hapa ninapokuwa kama vile nikijiita Mwijaku, na hili jina limetokea mbali. Kuna babu yangu mimi upande wa babangu, mume wa shangazi wa babangu, ndio alikuwa anaitwa Mzee Shabani Mwijaku. Naye alikulia sana kule, baada ya kutoka akakuwa na tania Shabani Mwijaku, Shabani Mwijaku, matokeo yake akapenda lile jina la Mwijaku.
Kwa hiyo haikuwa tatizo.
Mama, wewe ni mlezi, bila shaka kuna wazazi wengi na watoto wao ambao wapo mjini hapa. Binafsi unaona fahari kiasi gani kuona mwanao anafanya haya?
Mimi sioni fahari, ila ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mama mmemfanana sana na nini?
Shukrani mama.
Haya, asante.
Hongera.
Asante.
Pengine mama, tungetaka kuona furaha yako aina gani baada ya kumuona mwanao Mwijaku aweza kujenga jumba la kifahari namna hiyo, na tofauti na vile ambavyo wengine walivyokuwa mzania.
Kwa mimi sishangai kwa sababu tangu ana ili wazo la kujenga tulimhimiza sika wazazi wake, na alipopata ili eneo alituita, akaja na baba yake, wakalitafuta, wakanunua. Baba yake akarudi akasema naanza kidogo kidogo mama, naanza kuziba ukuta kwanza, nichimbe kisima afu nianze kujenga kidogo kidogo. Nikamwambia inshallah utafanikiwa. Alianza kidogo kidogo taratibu kwa mwaka jana.
Okay mama, tunataka tufahamu kwamba tunafahamu comments za Mwijaku, watu wanamtafsiri kwa namna tofauti tofauti, neno haswa la chao. Pengine wewe kama mzazi ulikuwa unalipokeaje?
Hapana, kwa mimi kwanza, mimi mama yao ni mjasiriamali na vitu kama hivyo nakutana navyo sana katika kazi zangu. Kwa najua ni sehemu ya maisha yake tu, siwezi nikamchagulia, ili mradi mimi elimu yake nilimpa, nitimiza majukumu yangu kama mzazi. Na katika utafutaji yeye kishakuwa mtu mzima, anajua zuri na baya. Kwa hiyo sikuwa naona kuna utofauti au nini. Mwanzoni nilikuwa naona hii kazi nikamwambia nzito, inaweza kukuumiza. Kama mzazi unampa ushauri mwanao. Akwambia mama, mimi hapa ninapokuwa kama vile nikijiita Mwijaku. Na hili jina limetokea mbali. Kuna babu yangu mimi upande wa babangu, mume wa shangazi wa babangu, ndio alikuwa anaitwa Mzee Shabani Mwijaku. Naye alikulia sana kule, baada ya kutoka akakuwa na tania Shabani Mwijaku, Shabani Mwijaku, matokeo yake akapenda lile jina la Mwijaku. Kwa hiyo haikuwa tatizo.
Mama, wewe ni mlezi, bila shaka kuna wazazi wengi na watoto wao ambao wapo mjini hapa. Binafsi unaona fahari kiasi gani kuona mwanao anafanya haya?
Mimi sioni fahari, ila ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mama mmemfanana sana na nini?
Shukrani mama.
Haya, asante.